Hi guys, so this is another story. Kama wewe ni kijana, make sure hii haikupiti, lakini kama wewe ni mzee, scroll scroll. Hii story imetokea kwa neighbors wetu Kenya. You heard me right. So kuna binti mmoja ni alikuwa msichana tu mdogo, yani nikisema mdogo namaanisha miaka 20, 19. Ya, alikuwa ni binti mpambanaji, ametoka kwenye familia ya kimaskini. You know, sisi East Africa wengi tumetoka kwenye familia za kawaida mno. Tukikua wenyewe ndo tunajitafuta tunajipata. Kwa hiyo sasa huyu dada naye ilikuwa ni hivyo hivyo, ametoka kwenye familia ya kimaskini. Alikuwa anapambana mno. Alikuwa anasoma mwenyewe, anajilipia mwenyewe ada. Biashara zake zilikuwa ni za kuuza mitumba. Unajua hizi, anaenda kwenye balo, ananunua, anauza mitumba. Yes, alikuwa ni hustler na ni mdogo. Alikuwa yani, she's a sweetheart, I can say that. Sasa huyu binti ukiachana na vyote hivyo, she was beautiful. Unajua sifa ya mwanamke ni kuwa mzuri, eh? Kuwa mzuri, kuwa mrembo. Hiyo ndo sifa ya mwanamke. So huyu dada alikuwa ni mrembo na nusu, yani she was very beautiful. Basi katika mihangaiko yake ya kila siku katika mitumba anavyouza nguo nini nini, akakutana na kijana mkaka, yani wakaka eh. Basi huyo kaka akamwambia yule dada kwamba naona unapambana sana day to day. Nataka nikusaidie, nataka nikupe pesa ikusaidie mtaji. Yule dada akashangaa, sema, hey, unataka unisaidie mimi? Yeah, nataka nikusaidie, naona unapambana day to day, so I just wanna help you. Yule dada akakubali. Yule kaka akampa 100,000, sijui 100,000, 100,000 ya Kenya sijui ni shilingi ngapi, lakini nasikia kwa Kenya labda ni hela nzuri ya sijui ni bei gani, lakini wanajua yani ni hela nzuri. Basi akampa 100,000 ya Kenya. Yule dada akashangaa, maisha yake yote hajawahi kupewa 100,000 na mtu just like that, yeye anapambana tu mwenyewe. Basi yule dada akaipokea, akawa anaendelea kufanya biashara zake, akaongeza mzigo, akawa na furaha. Kumbe yule kaka nia yake sio tu kumsaidia, alikuwa anamtaka. Basi akamtongoza yule dada, akaona kwanza ukaka ana roho nzuri, kanisaidia, kanipa 100,000, yani ngoja nimkubalie. Basi yule kaka akampa na simu kabisa alivyomkubalia. Kwa hiyo akampa 100,000 na simu. Wadada ambao mnapewa vitu mnahisi mnapendwa. Naomba usikilize hii vizuri kwanza kabla hujafika huko, sawa? Haya, mapenzi yakakolea nazi na nazi. Dada nakwambia akaanza kwenda kwa yule kaka, unaona, nyumbani kwake. Ukufika kule first day hiyo ameenda, kumbe dada wa watu she's a virgin. Dada watu kajitunza, mashallah. Akitegemea siku moja atapata mtu sahihi. Ndo siku hiyo akafikiria, akaona okay, this is the time. Wakafanya walivyovifanya, we mtu mzima ushanielewa. Haya, baada ya hapo dada akawa yani ndo utaratibu kwenda kwa yule kaka, kaenda kwa yule kaka, kaenda kwa yule kaka. Sasa siku hiyo yule kaka ambia ngoja nikanunue chakula na kuja. Dada akaambia it's okay baby, baby. Basi yule kaka akaenda kununua chakula. Huku nyuma dada mlango unagongwa, akajua oh, baby karudi, kafungua baby. He, anamkuta mwanamke mwenzie. Ehe, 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 ehe. Yule mwanamke akaambia, he, we nani? Kwa Kenya tena, si unajua wazee wa English. Who are you? Who are you my friend? Wakaanza kuchambana pale English, nakwambia. Who are you? Are you? Why you? You? Why are you? We. Yule dada aliyekuja pale kugonga akasema, sikiliza, mimi nipo na huyu kaka 2 years.
Ila wiki 2 hizi zilizopita tumegombana, tumekorofishana. Kwa hiyo nikaondoka kwa sababu nimekasirika, kama binadamu, yani ndio maana nikaondoka. Lakini mimi sijaachana na huyu, ni mpenzi wangu for almost 2 years. Wewe ni nani? Huyu dada akaambia, oh, mi sina muda naye sana, lakini aliniambia he is single na ananipenda na almost every day nakujaga hapa. Yule dada akatumia ustaarabu. Yule dada alokuja akasema, em, ngoja tumsubiri aje tumuulize kati yangu mimi naye nani anampenda. Yule dada akaambia sawa. Wamekaa pale sebuleni wamechanganyikiwa, wanamsubiri. Mara ghafla uvu jini mkata kamba kaingia, akamkuta ule mchumba wake wa 2 years kakaa pale sebuleni, anamwangalia, akaanza kupanic na kwambia, wewe unanicheat, kisa hata tumegombana, huyu ni nani, sijui nini. Yule kaka akaloa kama maji ya mtungini. Ikabidi tu amwambie yule mdada yule ambaye ni alikuwa hustler mwenyewe, kamkuta kwenye mitumba, akaambia, sikiza nikwambie, mimi huyu ni mpenzi wangu wa 2 years na nampenda mimi, wewe nikutamani, naomba tu tuachane tuishie hapa. Huyu mpenzi wangu mimi nampenda, siwezi kumwacha. Eh? Hey! I'm single. Ding, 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 ding. Ni bora tu saa ingine mkaage single. We! Yule dada alisiz akawaza kwanza usichana wake kampa a wrong man, imagine. Alafu hajawahi kudate, hiyo ndo maana yake ya kwanza kudate, anapigwa tukio kama hilo. Vaa kiatu cha yule dada. Hey, unataka kujua kiliendelea nini? Please don't miss part 2. Eh.